Yenye inanisaidia kwayo, bo mineza uza savon, mineza uza ka pantalon kenye kako cher, bo mineza uhemea ka chakula kenye kako kugu yangu, bo na vingine tena inanirendre reconnaissance na watu.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni mwanzi. Bo, nilikuwa na tate wangu wa kuzala papa, njo mwenye alikuwa kana anatraiter hizi anazitengeneza.
Ndio. Ndio.
Sasa tunatoka ku masomo, tate alikuwa anatudekesha sana, tunaenda ikala pembeni yake.
Ndio.
Bo anatuonesha na sisi tunakuwa nakamata hivi vyenye marésidus tunaanza fabriquer vyetu.
Ndio. Ah, okay.
Anakuwa ananisema hapana, hii njia umeswata, rudia nyuma. Bo, basi akani apprendre inaanza hivi butatu taruka butatu ule wa pembeni nabo mina utia mbele do
Ukashua kazi vile. Ndio. Okay. Katikati umetia okay.
butatu butatu.
Okay, merci.
Sasa ni kusema ke
Ah, okay.
kusudi hizi njia zipatikane zisikue nani zisikue swata.
Ndio.
Kusema kama aka ka kwanza ntakareye kanabakia mbo juu aka kenye niliacha nyuma njo katakereye njia sasa.
Okay. Okay. Ndio. Hii ndio inauza pesa, inanunuliwa pesa ngapi?
Wimirifa.
8000 francs. Ah, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Wale wa kuponda maharagi, mbona naona ni kubwa sana. Eske wakina mama, kuna yule ambaye anaweza kutumia hii wala ni ya kuanika maharagi wala.
Hapana, hii ni ya sambaza.
Jambo mzee, habari zako?
Jambo sana. Nzuri.
Ah, unaweza kujitambulisha wewe ni akina nani? Tumefika hapa kwako, majina zako ni akina nani baba?
Jinangu ninjo KAGESERA Ibonyumuhire Jean.
Ndio. Papa KAGESERA, tunafurahi kuwa na wewe saa hizi. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Tulikuwa tukifika pale wakati kulikuwa uwanja wa mpira, lakini naona kwa sasa ni miwa. Hicho kipindi ndipo nilifika hapa.
Inapita miaka.
Ni miaka mingi sana. Sasa mzee, tunaona unafanya kazi hapa, tunaona kitu hapa. Kwa kweli utaweza kuambia msikilizaji hii ni kitu gani na maana yake ni nini?
Hii kwa jina wanaita lungu.
Aha, lungu.
Lungu.
Inafaa kazi gani sana sana?
Mbo inasaidia kwa kazi ya wamama sana sana, swate kwa mulimo, kwa kuanikia miogo.
Ndio. Aha. Ndio.
Mbo inasaidia kwa baba mafrete sambaza,
Ndio. Wanazianika.
banazianika zinamwanga maji nakausha bei.
Ndio. Ah, okay, ndio.
Yingine
Ndio. Kwa wale ambao wanapatikana sasa shanje, mbona kukwesa ambaza inaweza wasaidia pia?
ndiyo mbo ya mwaene ya kidogo kwa hii inawasaidia kwa kupepulia maharagi, mutama vya vile
Ndio. Aha, wanapoenda Iponda inaweza wasaidia.
sana tena.
Sasa mzee, kazi hii umeanza muda wapata gani?
Hii bo mimi ni miaka kadhaa bo niliwahi kuwa mwanafunzi bo wi sawa, ndio nilikuwa mwanafunzi bo saa vita Masisi, niko mzaliwa Masisi.
Ukalinganisha. Eh? Ndio. Ulisoma pia? Ulisoma pia? Ha? Ndio.
Bo vita Masisi saa ilijisoulève,
Ukahama.
nikahama masomo ikaacha.
Sasa hii kazi inakusaidia, imekusaidia muda mrefu, inakusaidia inakusaidia?
Ndiyo inanisaidia
Ndio. Kwa mahitaji gani fulani, tupatie mfano ya mahitaji fulani ambayo mazao ya hii kazi inakusaidia.
mbo yenye inanisaidia kwayo, bo mineza uza savon, mineza uza ka pantalon kenye kako cher, bo mineza uhemea ka chakula kenye kako kugu yangu, bo na vingine tena inanirendre reconnaissance na watu.
Ndio. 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 Asante. Naona hii mti ambayo ni kila mti ambayo inaweza fanya hii wala ni mti gani? Mti gani kwa ule msikilizaji ajue pia kuna unajua ni maisha deja, ni maisha inakupatia kidogo kwa ajili ya kuishi ili kukuepusha kuiba. Hii ni mti gani ambayo umetumia na hata inapatikana hapa Nyabibwe? Tuambie ni mti gani na unaitoa wapi, unaitosha wapi?
Hii ni mwanzi naitoa ku Haut Plateau kule kumuhurizi,
Ah, huko mbali sana.
ndiyo 3 heures du temps,
Ndio. Ah, isipokuwa mianzi hakuna kile ambacho unaweza kutumia ili kazi hii ifanyike.
hakuna ingine.
Matete haiwezi kusaidia?
Matete inaweza nisaidia me selon na ginsi nilishajiconnecter na bakilia bangu haweze furahia saa kawaida.
Ndio. Ah, okay, wanapenda ya mianzi.
Ya mianzi njo yenye inakuwa inaweza hudumu.
Mzee, tunaona ni kitu kizuri sana. Ulijifunzia kazi hii ya kufanya hivi, ulitosha kwa masomo, ilikuwaje? Kwani naona ni kazi ya mulimo ya kujitegemeza kikazi, kazi ya kiufundi. Wewe umejifunzia wapi kazi hii?
Mbo nilikuwa na tate wangu wa kuzala papa, njo mwenye alikuwa kana anatraiter hizi anazitengeneza.
Ndio. Ndio.
Sasa tunatoka ku masomo, tate alikuwa anatudekesha sana, tunaenda ikala pembeni yake.
Ndio.
Bo anatuonesha na sisi tunakuwa nakamata hivi vyenye marésidus tunaanza fabriquer vyetu.
Ndio. Ah, okay.
Anakuwa ananisema hapana, hii njia umeswata, rudia nyuma. Bo, basi akaniapprendre nikazua vile.
Ukashua kazi vile. Mzee, kwa kweli nafurahi sana. Kuna wale ambao hawafai kazi wanasema tu tutatembea tembea, wewe unasema hapana, hata kama pato ni ndogo, lakini tu unaweza hemea hata ukapata chakula ambacho utatumia.
Ndio.
Na hapa tayari tumefika kwenye kwa uwanja wa baba huyu akifanya kazi akijitegemeza kikazi, mambo ya kiufundi. Sasa mzee, unaweza kuambia na kutuonesha kidogo, hata na mimi wenda naweza pendelea nifanye kazi hii. Unaweza kusuka kidogo tuone labda unafanyaje, kwa sababu naona ni vitu wewe unapita pitana ndani, hata inaweza kuwa vigumu kwa kweli kama mtu ajue kazi, naona sio rahisi.
Bo, kuko série mbili kwa nikuoneshe na ndaanza naona.
Ndio. Hapa ni kwa mtindo huu tunapoendelea tu kupatikana hapa mahali fulani ambapo tumetembelea baba mmoja hivi akiendesha kazi ya kiufundi, anaenda kutuonyesha seri mbili za hayo mambo anayoisuka. Ndio mzee, karibu.
Njo hizi.
Inaendekaje? Ndio. Umesema kuna seri mbili.
Kuko hii na kuko hizi.
Ndio. Ndio. Aha, hii ni nayo inafaa kazi ile ile.
Mbo hii ni saa mwenye ameuza busambaza bwa kidogo wa kukula, atanikia kwa hii, anatia yule ya nyumba, inakausha, inakausha.
Ndio. Okay. Inakaa.
Bo saa mama mwenye anaweza kuwa iko na tuvulika kidogo, hana base, anatia kayungio, anaingulia kwa hii.
Ndio. Ah, okay. Unaweza kutuonesha kidogo inaendakaje ukifanya kazi kidogo?
Oui.
Ukifanya kazi kidogo.
Ndio.
Kwa sababu kwa kweli yule ambaye afanye kazi hukufa maskini, lakini baba huu amechagua vyema kwa kufanya kazi ili aweze kujibu mahitaji yake ya maisha ya kila siku.
Amuna kitu mule.
Hapa unaona anachukua hiyo vifaa, anataka kutuonesha namna gani hata pia tunaweza kujifunza kazi mahali ambapo unaweza patikana, unaweza kuona vizuri, hata usijue vizuri, unaweza kumtafuta baba huyu anakufunza kazi. Hapo baba ndio unaweza kutuambia na kutuambia kile ambacho unakifanya pale, ni hatua gani ambayo unafanya?
Halo? Hapa ni mwanzo.
Ndio.
Hii ni mwanzo. Donc unaona ubu njia jinsi bunafatana.
Ndio. Okay.
Donc kuyanza ni kunyangula buwili mu mwanzo. Unaona butatu.
Buwili kule buta.
Nikipenda mimi naweza tia kengine hapa.
Aha, okay.
Inakuwa trois trois njo neuf.
Ndio.
Kisha nimeanza hivi. Butatu ntaruka butatu.
Ndio.
Ule wa pembeni nabo mina butia mbele.
Okay.
Donc
Katikati umetia okay.
butatu butatu.
Okay, merci.
Sasa ni kusema ke
Ah, okay.
kusudi hizi njia zipatikane zisikue nani zisikue swata.
Ndio.
Kusema kama aka ka kwanza ntakareye kanabakia mbo juu aka kenye niliacha nyuma njo katakereye njia sasa.
Okay. Okay.
Unaona? Kako
Hapa kuna hesabu kabisa, ndo kuna hesabu.
Ndio ni kusema aka nako katakuya mbele kanafata ubu buwili.
Ndio.
Aka kanyuma kambele katabakia, mina hesabia moya mbili tatu. Ale mina butambukia. Ni kusema kama si bulikuwa butatu,
Hapa kuna kazi ya ufundi kwa kweli na ndio.
kulikuwa butatu, ni kusema kama aka kenye niliacha huku nyuma kamegombana kamoya kenye kalikuwa hapa.
Aha, ndio. Msikilizaji, hapo unapotazama ni kazi za kiufundi kwa kweli. Mungu amempatia kipaji na anafaa kazi. Naona ni kazi ya hesabu sana mzee.
Ndiyo,
Ni kazi ya hesabu, hawezi kutiatia.
ni kazi ya hesabu. Hapana, tunaona njia zinaanza jichapa, zinaanza fatana hivi.
Ndiyo kabisa,
Sasa hii njia inaweza toka hapa, tunaona njoo hii njia ti mpaka kule mukwe.
kwa kweli ndiyo. Kwa wale ambao walifunza matematiki na kwa sa diagonale kabisa. Ah, okay. Hapa mzee anaendelea kazi, anaendelea kazi. Sasa mzee, unapofika hapa ukikamata ukichukua aka niseme hata na mimi nitajaribu hata kama sijasikia vizuri. Ni kazi ya kiufundi, naomba kwa mtu amedumu ndani. Okay. Nikifanya hivi nachukua hivi na hivi na hivi, haiwezi kusaidia kwa hapa, haiwezekane.
Ni la
Tukishusha hivi ita
do muko kosa.
kosi inapatikana mahali gani?
Unaona hapa, unaona hizi zinaendea fasi mbili, fasi moya, ziko pamoya, ziko hapana.
Ndiyo. Aha. Haiombe zikupatikane mbili za ambazo zinapatikana nafasi moja.
Do ni kusema kama hii njia
Ah, nimeharibu.
umeharibu, ni kusema ungelikamata hizi, hii iko nyuma ya hii.
Ah, ningelifanyaje? Ningelifanyaje? Ndiyo.
Unaona iko saa kujenga maeskalier zenye ziko hivi obliquement.
Ndiyo. Aha. Ufundi kabisa hapa.
Mo utakamata hizi mbili mbo.
Aha.
Méthode ni kukuna, unakamata mbili wala moya wala tatu katikati mpaka zitakuwa ni tatu tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ah, tatu.
Tatu. Tunaona huku nyuma kumebakia moya, ni kusema kama mwingine yenye nta nani hizi zilisha tafuta njia, ngo ni kusema ntazinyangula zote tatu,
Ndiyo. Okay. Kutafuta njia ni kusema nini?
donc ni kucréer njia kusudi endeleshe hii mstari iendeleshe mpaka kule.
Ah. Iendelee mpaka kule.
Ngo ni kusema hizi tatu ndio zenye ziko mumwaye, hizi tatu nazo zinabakia zile tatu ari zinaenda saa ginsi. Donc hii imerécupérer
Ndiyo.
ile mwanzo yenye nilianzia yako sasa.
Kwani hapa naona ni kazi ya maajabu, naona hizi njia zinaenda hivi na kakitu kanapendeza kwa kweli. Ah.
Ndio.
Ya. Sasa unajuaje kama umemaliza mzee?
Unajua gini nimemaliza kumaliza ni mpaka hapa kumwisho inakuwa carré.
Ndiyo. Aha, ndiyo. Hapa umemaliza tayari.
Nimemaliza sasa, ndatia muviringo hivi, muviringo mimi naanza shona na rukamba sasa, inakuwa circonférence,
Ah, ili sibomoke. Ah. Sasa unashonesha nini?
niko na crochet.
Unatumia uzi wala unatumia makamba?
Hapana makamba, makamba ya mupori
Hiyo crochet ni crochet kawaida ya kushona viatu.
hapana, niko nayo nikuonesha hayo
Inaweza kuwa ya maana kabla tuweze kuhitimisha maongezi. Kwa kweli naona hapa baba anaendelea kufanya kazi. Sasa mzee, isipokuwa kenda tatu, unaruka tatu, unafaa vile, unaweza vukisha hata.
kumwenye anazoea
Ndio. Anaweza vusha hata.
anaweza vusha hata 100 sero uende ku utaratibu ya kutafuta hizi njia zisikwepani.
Hapa kwa kweli kuna ufundi.
Njoo hiyo
Sasa mzee, kuna wale watu ambao na wewe pia umeweza kuwafundisha kazi?
ndio wa mingi mais majorité banazarau kazi or que ni kazi ya muhimu.
Hapo mzee anaenda kutuonesha hiyo crochet ambayo tayari hii kitu kifaa kama na hiki kinapopatikana anakishona ili kisiweze kubomoka. Hapa anakaribia mwisho wa kazi, lakini naomba crochet mzee, utaweza kuchukua hii kitendo kikubwa ambacho umekifanya. Hii ndiyo crochet. Aha, unaenda unashimika, unafanyaje? Tunapokuwa tunakaribia mwisho wa kipindi hiki.
Donc wa maongezi ni kufanya hivi,
Ndio.
kama nimetengeneza haka kamoya, mimi nakafungia hapa, si ndio?
Ndio.
Nakafunga hivi
Na kamba.
na kamba,
Ndio.
so hapa mimi nakafunga hivi.
Yule msikilizaji ambaye utakuwa ukitazama haya, unaweza kuanika sambaza zako, unaweza kuanika maragi yako kidogo, unaweza kuanika kabisa hiyo sambaza ikauke. Unapokuwa utaikausha, Kwa kweli onekana umekula mboga nzuri. Huyu baba anafanya kazi, hapatikani mbali, anapatikana hapa karibu ya Senta Nyabibwe. Ikiwa unaweza kuhitaji kitu kama na hiki, najua tunalima hata maragi. Ukiwa unaponda maragi, weza tu unaweza kunifikia hata kumfikia baba huyu ikiwa unamtambua, wala kama umjue, tunaweza kukuelekeza ili ukuwe umenunua kifaa hiki na kiweze kukusaidia. Unapopigia mume mboga nzuri, kwa kweli atakupenda vizuri. Wa mama, usimpigie mume mboga zisizokauka, zisizokaushwa na jua. Jua ni nzuri. Chukua hii kifaa kiweze kukusaidia. Hapo anaonyesha namna gani ataweza kushona akiwa kwenye etape ya finissage.
Donc hii na nyuma kutakuwa ingine ya hivi.
Okay, mbele kuna tia, okay. Kwa wale wanafunzi ambao wanasoma mambo ya geometry, hii ni forme ya cercle.
Mina funga hivi na mimi na
Unaona ya kwamba yale mambo mnayosoma ni forme ya kiviringo, yanasaidia sana hata geometry inatumika kwenye mambo ya kiufundi. Ndio maana wanafunzi mnaposoma mkashikilie vizuri, na zaidi zaidi kuangalia namna gani mambo yanafanyika ni vizuri sana kuliko hata kuyasoma kwenye tableau.
Ndi
Okay. Maana hapo natia kicercle na kule nyuma natia forme ya cercle.
Mimi natia kamba sasa, mimi naanza ifungia kwa ile ya nyuma na hii ilu inakamatana, mimi nakuwa na kokota vinakaza sana.
Okay. Bina kamatana. Aha.
Ndio
Sasa mzee, ukilinganisha cha kadiri kina unakiuza wanakupatia pesa ngapi?
cha kadiri saa hii
Ndio. Ili kuna yule msikilizaji ambaye anaweza penda akajue bei, akuje anapokuwa na kidogo fulani, ili naye aweze kwa kweli kuwa anaanika sambaza na kwenda ponda maharagi, ionekane ya kwamba maharagi kwa kweli imeweza kuandaliwa vizuri.
ndiyo wateja wangu walishazoea hii, mimi naosha 3000 francs.
Aha, ya kabambi kama na hii kaja 6000 francs.
Hii ni 6000 francs.
Mzee, kabla tuweze kuhitimisha kazi, unaweza tuambia kidogo umuhimu wa kazi ya kiufundi kuliko haya mambo ya kusoma tu kutia mkichwa, lakini unapofika kuterea na kushinda kutia kimatendo.
Pardon?
Unaweza tuambia umuhimu ya kazi ya mikono kuliko ile kwenda soma tu yenye hautaweza tia kimatendo.
Kazi ya mikono inasaidia mungambo za mingi.
Ndio.
Leo unaweza kuwa ulisomaka me hauna kazi, lakini kama unajua ya kiufundi unaweza suka hii lungo, itakusaidia kumgonjwa wako na kusaidia kwa mwanafunzi mwenyewe kwa masomo, inakusaidia kutoenda nyangura kuiba vya watu
Ndio. Ndio. Ndio, amina. Ndio.
na vile na vile.
Ujumbe gani unao kwa ule msikilizaji ambao kwa kweli anajiandaa wenda akakutafute kwa ajili ya kupata huduma kwako? Jambo gani kwa wale ambao watakuwa wamesikiliza haya maongezi ambayo tumefanya pamoja?
Ndiyo nimewapongeza salamu nzuri kwa wenyewe wanaweza penda kupata ufahamu, ni karibu sana, hakuna malipo yoyote, ni volonte.
Ndio. Huduma atapata, kila mtu atapata kabisa.
Ndiyo
Ilikuwa kina nani ambayo tulikuwa tukiongea naye?
Mugesera,
Tulikuwa kwenye familia ya Mugesera ambapo kwa kweli tumekutana. Mungu amempatia kipaji, anafanya kazi vizuri, ana lungo zinasaidia kwa kuanika sambaza, kwa kuchambua maharagi unapokuwa ukiponda. Kwa kweli tunakushukuru sana baba, na Mungu akubariki kupitia kazi hii. Mungu akubariki na hata upate kidogo fulani. Yeye amesema no, sitaiba, hata nipate sabuni na nikule himboga, nipate kidogo ya kukula, hiyo yatosha kwangu. Kwa kweli Mungu akubariki sana.
ndiyo merci.
Nakushukuru sana.
Kwanza nilisahau kukuonyesha yenyewe nilishafunga.
Ndio. Unaweza tuonesha kabla tuweze kumaliza.
Ndiyo.
Ni vizuri tukaone ile produit fini ambao hata mteja ikiwa una pesa unaweza kuja unapata pesa, unapata huduma, unapata lungo, utakuwa umefanikiwa kuweza pata mahitaji. Aha, hii tayari imejaa.
Deja
Haya, okay, ni ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukituonesha hii na hii ya mbele.
ndio hii na hii.
Unaona unaweza kuchukua hata hii kwa kweli ukaioneshe, ukafanya hata hivi. Hii ndio inauza pesa, inanunuliwa pesa ngapi?
8000 francs.
8000 francs. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Wale wa kuponda maharagi, mbona naona ni kubwa sana. Eske wakina mama kuna yule ambaye anaweza kutumia hii, wala ni ya kuanika maharagi wala Ah, kwa wale ambao wanarangulisha sambaza.
Hapana, hii ni ya sambaza. Wanarangulisha musoko mukasoko.
Ah, okay, wa mama mukasoko. Sambaza usizitie mumufuko, usizitie mukitunga. Hii ndiyo chombo kizuri ambacho kinaweza kukusaidia sambaza zako zikafanya nini, zikakauke, zisiweze kuoza, zikatoke maji na wateja wanakuja. Sasa anapouzisha sambaza hapa juu, inaomba afunike na nini ili wenda vidudu visije zikaharibisha.
Bo, kuna wamoja wanaojiprocurer na moustiquaire
Aha, okay, wanatia juu chandarua, ndio.
wanatia juu moustiquaire.
Ah, sasa baba ubarikiwe sana.
Sawa,
Wasikilizaji watakuja na wakija kwetu tutawaelekeza. Hii ni kazi, wewe ni mtu wa maana sana wa kusapotiwa, kwa sababu unaona hii kazi inamsaidia hata mtu anapofanya kazi kibinafsi, sio faida yake mwenyewe. Usimtendee ubaya, kwa sababu ikiwa utanunua hii, watoto wako watakula supu nzuri ambayo imekaushwa vizuri.
ndio,
Ndio maana mtu anapofanya kazi, anapofanya mradi kwenye mwingine fulani, sio faida yake mwenyewe, hata na taifa lote linafanikiwa na kufanya mambo yao kwa urahisi. Mungu akubariki sana rafiki yangu, mzazi ubarikiwe, Mungu afanikishe kazi hii.
merci, ndio.
Asante.